Ukabila na chuki, tuweke siasa ya kupanga miradi na mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Si ni kweli? Ndiyo sababu hapa kwenu Embu, kwa sababu ya ushirikiano na viongozi wa hapa Embu, ile barabara mlituuliza ya Ring Road tumejenga na tumeikamilisha. Barabara kutoka Mudhadhari mpaka Siakago mpaka Ugweri tumemaliza. Ya kutoka Kiritiri kwenda Siakago karibu inakamilika. Na mimi nataka niwaambie kazi ya hapa Embu haitasimama. Lazima tutaisukuma iende mbele. Tunaelewana? Wakati tulikuja hapa 2013, watu walikuwa na stima hapa walikuwa watu 25,000. Lakini leo tumefikisha watu 90,000. 90,000 people are connected to electricity in Embu County as I talk to you. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo kazi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Embu County. Tunaelewana watu wa Embu? Tunaelewana? Tuliwaambia vile vile wapanga elimu ya watoto wa Kenya. Lazima tupange elimu ya vijana na watoto wa hapa Embu County. Leo katika Embu County tumejenga technical training colleges tatu mpya. Tumejenga hapa Manyatta, tumejenga kule Runyenjes, tumejenga kule Mbeere North. Na ni kwa sababu tunataka vijana wa hapa Embu wasome ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine, ndio tuweze kuwaunganisha katika kupeleka taifa letu mbele. Mimi nawaomba wazazi wa hapa Embu County, hizo colleges ambazo tumetengeneza, tumejenga college, tumeweka equipment, tumeajiri walimu, tumeweka pesa ya basari. Mimi nawauliza wazazi wa Embu County ili mtumie hiyo nafasi so that we can train more young people with skills and competence so that they can help us build our nation. Tunakubaliana watu wa Embu? Tunakubaliana? Si namna hiyo? Si mnataka tusukume Kenya mbele? Leo mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu mkubwa kwa sababu nataka tukubaliane na nyinyi vile tutaenda mbele pamoja. Waswahili wanasema safari ya kesho hupangwa leo, si ndio? Si mnajua mwaka ujao tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine. Nyinyi watu wa Embu muko tayari? Mumejipanga? Ndio nimefika hapa kujipanga na nyinyi. Sawa? Sawa. Nataka niseme hivi. Mnajua tulipanga kujenga reli, tumekamilisha kujenga reli. Tukapanga mambo ya barabara, tumejenga. Tukapanga mambo ya kuunganisha stima, tumefanya. Tukapanga mambo ya TTI, tumejenga. Na tulipanga vile vile mambo ya Big Four. Si mnajua hivyo? Mimi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulikuwa tumepanga mambo ya mpango wa Big Four. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo yenu ya kilimo. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu kupitia Universal Health Coverage. Lakini hiyo mpango yetu ya Big Four haijatimia kwa sababu kuna wageni walitutembelea. Ule mtu ya kitendawili alikuja akatuletea kisirani, akasambaratisha chama yetu.
Si mnajua hivyo? Alikuja na mapepo akasambaratisha chama yetu, akaharibu mpango yetu ya Big Four, akatuletea ati mambo ya kubadilisha katiba, akatuletea wimbo ya reggae, tukapoteza miaka 4. To be youth wingers of some politicians, they should equally understand that the responsibilities they have been given of ensuring that every Kenyan is secure and criminals and terrorists are behind bars is a higher calling and a higher responsibility than to be a youth winger for any politician. Lakini mimi nataka niseme asanteni sana watu wa Kianjokoma kwa kutukaribisha hapa kwenu. Na niko hapa leo kwa sababu Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali mwaka ujao? Si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Watu wa Kianjokoma mmejipanga? Mko tayari? Mmejipanga? Ndio mimi nimekuja hapa kujipanga na nyinyi. Mimi nataka niwaulize hivi. Asanteni sana. Nyinyi mnajua tulipanga ya kwamba tutajenga reli na tumejenga reli. Tulipanga mambo ya barabara, tumejenga. Tulipanga mambo ya kuunganisha sitima, tumeunganisha. Tulipanga mambo ya TTI, tumetimiza. Mimi nataka niwaambie, tulikuwa tumepanga mpango wa Big Four. Si mnajua hivyo? Wakati tulikuja kwenu 2013, 2017 tulikuja na mpango wa Big Four. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo. Ndani ya Big Four tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu na universal health coverage. Lakini bahati mbaya, wakati ule jamaa wa kitendawili alitutembelea, alikuja na kisirani na alikuja akasambaratisha mpango wetu wa Big Four. Akakuja na kisirani akasambaratisha chama yetu ya Jubilee. Akasema twende tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya viongozi na tuongeze vyeo ya viongozi. Akatuletea mambo ya reggae. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni,